Want to raise this issue kwamba tumesafirisha matunda mengi kwenda nje, and the one thing watu wanayozungumzia is quality ya Tanzania is unmatched. Ni ubora uliokuwepo ni mzuri zaidi kutoka nchi zingine. So uhitaji wa parachichi za Tanzania ni uko mzuri sana. Tunachopata shida ni miundombinu za bandarini yetu, kwamba sasa hivi parachichi zote tunazosafirisha inabidi tusafirishe via Mombasa.
Hata nyinyi mnapeleka Mombasa.
Hata sisi inabidi tupeleke Mombasa. Sasa hivi tumekaa kikao na CMA, wana miundombinu a small percentage tutaweza kuanza from Dar es Salaam, but generally the bigger chunk inaenda from Mombasa, and hiyo inaturudisha nyuma kwa sababu competitiveness yetu inakuwa inapungua, because already we are transporting from Njombe, which is far. So if we do the economic side, difference inayokuja kusafirisha from Dar es Salaam na comparison to Mombasa, difference inakuja almost $1 per box.
Na volume ikoje kwa mwezi?
Na hiyo difference ni kubwa sana. If we could just work on that, yani soko yetu inaweza ikafunguka zaidi.
Volume ikoje kwa mwezi kwa mfano?
Volume right now in terms of Tanzania tukiongea, right now the March data was showing kwamba per week zilikuwa natoka container almost 30 containers, that's times 20 tons, that's almost 600 tons per week kutoka kupitia, and all this zimepitia Mombasa.
Hizo kutoka kupitia destination. Lakini kwa sasa hivi ndo almost 90% ya parachichi zote kwa hawa exporters. Container 800, 900 kwa season tunazihandle sisi. Kati ya hizo 80% bado inapita Mombasa. Kwa hiyo ukisikia naongea hivyo ni kweli.
Kwa hiyo hatuna advantage ya kuwa na port.
Yeah, tunayo.
And what is the price difference that what is the extra cost?
Be? Sasa hivi ukitoka kwa mfano kama Tanzania unapokwenda Mombasa, bei ya gharama yako inazidi kwa container dola 4,000. Dola 4,000. Kama ningepita Dar es Salaam ningekuwa less kwa dola 4,000 per container. Kwa hiyo na unaona sasa wawekezaji wako tayari kupita Mombasa na sio Dar. Kwa nini?
It's a business.
Kwa sababu ya efficiency na kuondokana pia na mambo mengine mengi. Lakini kama tulivyoongea asubuhi, tayari tunashukuru serikali kwamba tunaona kuna improvements kubwa zinaendelea pale Dar. Kwa hiyo tuna uhakika baadhi ya hizi changamoto ndani ya muda mfupi labda tunaweza tukawa tumezitatua. Hapo nyuma kuanzia mwaka 2021 kwenda nyuma tulikuwa 100% tunakwenda Mombasa. Lakini kuanzia 2021 mpaka sasa at least kuna tunasema asilimia 15 mpaka 20 inapita Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeanza.
Sawa, tumelichukua.
Asante mheshimiwa.
Zamani wakati parachichi tunazisafirisha zinaenda Kenya, tulikuwa tunaziuza 1200 zile za daraja la pili, 1500 mpaka 750 za daraja la kwanza. Kilichotokea, wako wawekezaji ambao wameleta viwanda vya mafuta, wako wawekezaji ambao wamedhamiria kufanya biashara, lakini wako wawekezaji ambao kwa kweli wanawakandamiza wananchi, kwa sababu matunda ambayo zamani tulikuwa tunauza kama fresh yalikuwa na kasoro ndogo ndogo, tulikuwa tunapeleka viwandani, yanasafirishwa, yanasafishwa, yanakwenda Ulaya kama matunda fresh. Leo kwa sababu ya viwanda vya mafuta, yale matunda ambayo zamani tulikuwa tunauza kama fresh, leo wanasema ni reject. Ambayo tulikuwa tunauza 1200, sasa hivi yanauzwa 200 mpaka 600. Shida ni kwamba hakuna hizi pande mbili, pande ya mnunuzi na upande wa mkulima, hakuna mtu anayekaa katikati hapa ili kuhakikisha tunda linaloambiwa ni reject kweli ni reject.
Nchi ambazo sasa hivi matunda yanaenda ni chache ukilinganisha na nyuma zilikuwa yanaenda nchi nyingi ambazo sasa hivi hawapeleki huko Europe kwa sababu ya umbali mrefu wanaotumia sasa hivi ukilinganisha na mwanzo walikuwa wanakatisha.
Kwa hiyo wakulima wenzangu, ninachoweza kusema, tusirudi nyuma, tuongeze kulima kwa wingi.
Upungufu wa upotevu wa mazao unategemea sana uwepo wa miundombinu bora ya kilimo, hususan miundombinu ya ukusanyaji, uhifadhi, usafirishaji na uchakataji wa mazao. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika miaka 20 ya TAHA tumefanikiwa kujenga miundombinu mbalimbali ya kukusanyia na kuchakata mazao ya horticulture katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Pwani, Dar es Salaam, Njombe, Unguja na vile vile Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, miundombinu ambayo tumeizindua leo ni baadhi tu ya kazi ambazo tunaendelea nazo nchini Tanzania bara na visiwani ya kujenga miundombinu na kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanafikia masoko kwa tija. Pia tumefanikiwa kujenga masoko ya mazao ya mboga na matunda. Tumejenga soko la Ikungi kule Singida, tumejenga soko la Nzega mkoani Tabora na vile vile tumejenga soko la Same mkoani Kilimanjaro. Baada ya kukamilisha ujenzi wa masoko kama haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, huwa tunayakabidhi kwa halmashauri ili waweze kuyaendeleza na kuyaendesha kwa manufaa ya jamii. Vile vile tumefanikiwa kukarabati na kujenga miundombinu ya umwagiliaji kwenye maeneo maalum ya kuoshea mazao. Kwa mfano, eneo maalum la kuoshea mazao ya carrot kule Meru mkoani Arusha. Tumejenga miundombinu mbalimbali ya umwagiliaji mkoani Arusha, lakini vile vile tumejenga miundombinu maalum ya umwagiliaji inayotumia nishati safi ya jua mkoani Kilimanjaro. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kukufahamisha pia ya kwamba huu ndio mwelekeo wetu kama TAHA katika kuimarisha biashara ya mazao ya horticulture, lakini vile vile kuongeza tija katika uzalishaji na kupunguza upotevu wa mazao. Naomba vile vile nikuhakikishie na niwahakikishie viongozi wote wa chama lakini vile vile na serikali walioko hapa ya kwamba sisi kama TAHA tutaendelea kuimarisha mifumo madhubuti ya usafirishaji sambamba na ujenzi wa miundombinu kwa kupitia kampuni zetu tanzu, yaani TAHA Fresh, lakini vile vile tutahakikisha miundombinu tunayoijenga inapata ithibati za masoko ya kitaifa na kimataifa kwa kupitia kampuni yetu tanzu ya GreenSet. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeanza pia mchakato wa kuishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namna sahihi ya kusimamia na kuboresha udhibiti na uendeshaji wa masoko ya ndani ya nchi ili kuimarisha usalama na ubora wa mazao yanayoingia katika masoko yetu ya ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa muda mrefu sana Tanzania tumekuwa bize tukichunga mazao yanayokwenda nje ya nchi, lakini tumekuwa hatufanyi vizuri sana kuhakikisha kwamba kuna usalama na ubora wa mazao yanayoingia kwenye masoko yetu ya ndani. Kwa hiyo tumeanza mchakato wa kuhakikisha kwamba tunaishauri serikali namna bora ya kuweza kuyamanage masoko haya ili kulinda usalama wa mlaji wa ndani, lakini vile vile kuongeza tija katika biashara. Katika TAHA kwa kupitia kampuni yake tanzu ya TAHA Fresh, tutaendelea kuwekeza katika kuboresha mifumo ya usafirishaji kutoka mashambani hadi masokoni, ikiwa ni pamoja na barabara, maghala na vifaa baridi. Kwa kupitia kampuni tanzu ya GreenSet ambayo inaendelea kutoa vyeti vya ithibati ya ubora na viwango vya kimataifa hususan Global Gap, SMETA, BRC, ISOS, Alliance for Rainforest kwa makampuni mbalimbali na wakulima binafsi na katika vikundi mbalimbali, TAHA imefanikiwa kufikia zaidi ya wakulima 6,000 ndani ya nchi kwa kuwapatia ithibati ya ubora wa viwango vya mazao ya Global Gap, ambao ni viwango vikubwa kabisa vinavyofanya wakulima wa Tanzania waweze kufika moja kwa moja kwenye masoko ya kimataifa. Tutaendelea na kazi hii ya kupunguza gharama za ithibati, lakini kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanapatiwa huduma hiyo. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa Njombe tumefanya kazi kwa karibu sana na kampuni ya Shikamoo Parachichi. Na niseme tu kwamba wakati mimi ninakuja Njombe kwa mara ya kwanza kabisa, Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mimi binafsi ninatembelea Njombe kwa mara ya kwanza kabisa, ndipo nilipokutana na kaka yangu pale wa Shikamoo Parachichi. Na ndipo aliponiambia, dada Jackie, naomba utujengee kituo kimoja cha kukusanyia mazao.
Lakini leo ninafurahi kwamba tumetimiza azma hiyo, tumejenga vituo sio kimoja, tunaenda kukabidhi leo vituo vitano, na hii ni kazi endelevu, tutaendelea kujenga vituo vingine hapa Njombe. Lakini vile vile ni kuahidi Mheshimiwa mgeni rasmi na wageni wote, TAHA imeanza mazungumzo na AMCOS mbalimbali hasa kule Rungwe. Nikutoe shaka Mheshimiwa mwakilishi wa mkoa wa Mbeya, nikutoe shaka, hatuishii Njombe. Saa hizi tumeanza mazungumzo na Uamaru pamoja na AMCOS mbalimbali kule Njombe, na huduma hii ya ujenzi wa vituo tutaihamishia pia mkoani Mbeya.
Niwapongeze TAHA, miaka 20 sio kidogo, na tumekuwa tukishirikiana na Wizara ya Kilimo kuhakikisha kwamba sekta hii ya kilimo, lakini hasa parachichi kwa tunapozungumzia hapa, inasonga mbele. Mmetoa mifano mbalimbali mliofanya kwenye kufungua masoko, mmetoa mfano Arusha, umetoa mfano Njombe na maeneo mengine. Tunaendelea na tunaomba tuendelee kushirikiana na Wizara ya Kilimo ili kuona namna gani tunaendelea kuboresha sekta yetu ya kilimo na kufikia malengo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitaraji kwenye sekta hii. Vile vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikushukuru. Wakati tunasikiza kero za wananchi, kuna baadhi ya kero ulikuwa unazitatua pale pale, lakini kuna nyingine nazibeba. Kwa mfano, kuna kero imezungumzwa kuhusu bei. Moja ya jukumu la COPRA ni kudhibiti bei. Kwa tutawasiliana na mkurugenzi wa COPRA tuone namna gani anaweza kudhibiti kushirikiana na mkoa ili wale wananchi ambao wanasema zile bei za 200, 300, 400, 500 zisiwepo kutokana na ubora na shughuli ambazo wanazifanya COPRA. Mwisho nitoe rai kwa wakulima wa Njombe na mikoa ya karibu kutumia fursa hii ambayo tumeipata ya kuwa na hivi vituo vya kuhifadhia mazao. Lakini vile vile tutumie vituo hivi ili kuboresha na kuongeza uwezo wetu wa kufikia masoko ya nje, kwa maana ya kuongeza ubora wa mazao yetu.
Lakini tuna watu wanatoka Kongo, Burundi, wanafuata miche hapa Njombe na imetoa matokeo mazuri. Kwa hiyo kwenye zao hili, Mheshimiwa na Katibu Mkuu, tunauza miche, tunalima miti, tunauza tunda, tunaongeza thamani. Sasa way forward, tumemsikia pale Nemes, sio vizuri kutaja uchumi wa mtu, lakini Nemes ameshaenda zaidi ya uchumi wa bilioni 2, bilioni 3, bilioni 4. Hawa akina Shikamoo Parachichi wameshaenda kwenye uchumi wa zaidi ya bilioni 1. Na tuna wakulima wengi wa parachichi huko Rungwe ambao watu watambui tu, lakini watu wana hela zao. Sisi pengine tuje tufungie tena watu, tufanye gap analysis. Hivi dalali anafanya shughuli gani? Anakuaje daraja la mkulima na kiwanda? Then tuwajengee kina Nemes kwamba wafungue kampuni ambao watafanya hizo kazi za madalali, waweze kununua parachichi, au hawa wakulima wa parachichi hawa wajengee uwezo miongoni mwao, waonyeshe hiyo fursa. Mkutano kama wa mwakani mnaoenda kwenye Food and Logistics wa Berlin, au maonyesho kama ya Canton Fair ya China ambao mabenki kama CRDB wanapeleka watu. Tubeba kina Nemes hawa na baadhi ya wakulima wakuu wa parachichi, tuwapeleke huko duniani, tuwaonyeshe fursa, waone kwa macho. Tuje hapa, mama na baba yao ni mabenki yao ya Tanzania, tuwajengee uwezo. TAHA yupo, COPRA yupo. Haya mambo ya udalali tunaogombana sisi na Wakenya sio watu gani? Maana watu wenyewe wanajaa wanakuja kupata neema hapa Tanzania. Wafanye wao.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.